Kufunga North kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mkora tu.
Na mtazamaji, hayo yakijiri ni kwamba familia zinazotafuta matibabu katika hospitali za umma katika kaunti ya Busia zimehangaika kwa siku 3 mfululizo kwa sababu ya mgomo wa wahudumu wa afya unaoendelea. Baadhi ya wagonjwa wamerejeshwa nyumbani wakiwa katika hali mbaya, huku wahudumu wa afya wakiapa kufunga hospitali zote iwapo serikali ya kaunti haitasikiza malalamishi yao.
Ni wimbo wa Umoja wa Muungano wa Madaktari kaunti ya Busia ambao hauna mahadhi mazuri kwenye masikio ya wagonjwa na jamaa zao. Ni kwa sababu huduma za afya zimesitishwa kufuatia mgomo wa wauguzi na matibabu. Wagonjwa wanapitia hali ngumu.
Niko na mgonjwa alipasuliwa, hajiwezi, hawezi kuamka, sasa hawezi tibiwa na anatoa usaha, nitamfanya aje? Atusaidie daktari, watusaidie, watutibu.
Kuna wagonjwa wenye hata hawajiwezi, hawezi kutembea, na tena tolewa, hakuna madaktari, na tumekuja hospitali kusaidiwa.
Ni hali ya kutatanisha ambayo kwa sasa inashuhudiwa katika vituo vya afya kaunti ya Busia, vitanda na vyumba vya kuwalaza wagonjwa vikisalia mahame, huku baadhi wakiganda hospitalini kwa imani watahudumiwa kwa sababu hawana pengine pa kupata huduma hizi muhimu. Malalamishi si kwa sababu ya mgomo tu. Maafisa wa afya na viongozi wao wamelalamikia serikali ya kaunti kwa kile wanachosema ni kutowajibikia ipasavyo katika kuwasilisha makato ya mishahara kwa ajili ya bima ya afya na malipo mengine.
When you deduct my money and you pocket it and you go use it for other things, you are breaching your terms of office.
Ifikapo usiku wa manane leo, tunaenda kufunga hospitali zote na tunaenda kukua nyumbani hadi walipe kila kitu.
Katibu wa Wizara ya Afya kaunti ya Busia, Wilberforce Lusamba, ametetea kaunti akisema kuchelewa kwa fedha kumesababishwa na serikali kuu kutowasilisha fedha na kuomba wawe na uvumilivu.
Sasa hawa wafanyikazi wetu hawajalipwa haya malipo kwa muda sasa. Tulipata kwamba shida haikuwa kwamba hawakulipwa tu. Shida ilikuwa ni kwamba kulikuwa na kuchelewa kwa pesa kutoka kwa national government, kwa treasury.
Viongozi hawa wanamtaka gavana wa Busia Daktari Paul Otuoma kuingilia kati na kutatua